Zoezi la kuhama kwa hiari kutoka hifadhi ya Ngorongoro limechukua sura mpya baada ya kundi lingine la wananchi walio tayari kuhama kuibuka na kuiomba serikali iwape fidia ili waweze kuondoka kupisha uhifadhi ndani ya Ngorongoro na kuhamia sehemu watakapoona inafaa badala ya kutegemea maeneo yaliyopangwa kuhamishwa kwa wananchi hao wanaotoka hifadhini.
Mimi naitwa Loserian Turmei. Nimeandikisha mwezi wa 11 mwaka jana, mpaka leo sijaondoka. Kwa nini? Nimekasirika sana. Nimekaribia kufuta hizi nani rangi zenu, kukataa kwenda kwa sababu nyinyi imechelewa. Nyumba zetu zote imeharibika kwa ajili ya kuandikisha na bado hatujaenda. Kwa nini? Lakini nimekubali kuhama kwa hiari, sijapigwa, nimekubali mwenyewe. Lakini ila ambaye hajakubali kwenda wakae. Mimi nimemaliza mambo yangu.
Umesema unaitwa Lucy nani?
Turmei,
Mkazi wa wapi? Hapa panaitwaje?
boma yangu ni pale Kepusi, boma yangu ni hii hapa juu.
Hapa na yenyewe ni kaepo.
Nimesikia kuna watu ambaye ameenda wakina Laltaika, lakini sijamuona. Ushauri kwamba sitaki nikae tena na nimeshaandika, si ndio? Serikali harakishe, baada ya miezi nikipita tena miezi moja ninafuta nibaki Ngorongoro. Serikali iliambia baada ya wiki 2 unaondoka, lakini hajasema malipo ni shilingi ngapi, lakini amesema kuna pesa na nyumba. Ndio tumemalizana namna hiyo. Siwezi hata kwenda mahali chochote, ninabaki tu mpaka boma yangu yote imeharibika. Unajua mimi ninaenda kibarua Kenya. Saa hii siwezi kwenda kwa sababu kuhamishwa watoto wangu na mimi niko Kenya si ni mbali. Siwezi kwenda Kenya, kesho nyewe uje unahama, kesho yake nije kutoka Kenya, sio mzuri sana.
Yaani mbona unafanya shughuli gani?
Kibarua tu, ulinzi.
Safi.
Na unavyosema.
Mi naitwa David Liza. Mi ni hapa naishi Ngorongoro sisi, wilaya ya Ngorongoro, kata ya Ilkepusi. Kitu ambacho mi naishauri serikali isaidie kutoa semina. Maana kuna vitu vingine ambavyo watu wengine wanaambiwa ambao hawaelewi hata Kimasai, wanaelewa Kimasai ambao hawaelewi Kiswahili. Ukipewa nani fulani ukiambiwa kwamba kule ni mbaya au nini, kuna watu wengine wakiwekewa hiyo roho hawawezi kwenda popote. Ila ikitoa semina, kama kila kata ikitoa vijana watano watano, wanaenda kuangalia mazingira, wanakuja kuwashauri wazazi wao na kata zote kwa ujumla. Lakini mtu unapelekwa hujui hata unapelekwa wapi, umeona eh? Kwa hiyo nacho ushauri serikali isaidie kutoa semina ambaye itawasaidia watu kuelewa kwa haraka hili jambo. Ila tukisukumana hivi kama kondoo hatuwezi tukaelewa chochote. Umeona? Kuna watu wengine wanajua kwamba kule ni pabaya, lakini pazuri. Umeona? Kule unapata sehemu nzuri, mimi naishauri, yani kila mtu ahame kwa hiari, maana kule ni pazuri pia. Ni kama sehemu zingine. Ukiambiwa nenda kule, inabidi tu uende, maana ni sehemu nzuri. Umeona? Kitu kingine watu wameshajiandikisha, hawaendi. Wale ndio wanatakiwa ambao wameshaenda kule watupe ushauri kwamba kule ni pazuri. Kuna watu wengine wanasubiria nani? Wanasubiria wenzao waambiwe kwamba kule ni pazuri. Kwa mimi siangalii kupewa pesa. Taangalia kwenda sehemu ambayo itahimili nani mahitaji yangu au sehemu ambayo nitaiona ni nzuri. Hela haiwezi ikanifanya chochote au bora niende nikakae salama kuliko kutegemea nini? Kuangalia hela. Tahamia popote, lakini tu mtupe semina. Mtupe nani vijana ambao hata kama ni kata watoke watu watano watano, tuangalie sehemu kwanza ni nzuri.
Babe.
Kairuko paidurr alo naa kairuko paalo ewueji naa nanu natadua openy.
Nimesema nimekubali kuhama, lakini nimekubali kuhama kwa hiari.